Naam, na sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Mie ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kuwa Rais William Ruto amesema serikali kuu itaendelea kuunga mkono idara ya mahakama kuiwezesha kuhudumia Wakenya ipasavyo. Akiongea wakati wa hafla ya kuwaapisha majaji wapya 20 wa mahakama kuu katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisema idara ya mahakama iliyoboreka ni nzuri kwa taifa hili. Ruto aliwataka majaji kujitenga na ufisadi na badala yake kuwahudumia Wakenya kwa uadilifu na utaalamu.
Katika ikulu ya Nairobi, msajili mkuu wa idara ya mahakama Winfrida Mokaya alikuwa na jukumu lake kuu la kwanza la kuwaapisha majaji wapya walioteuliwa.
I, Moses Ado Otieno, Judge of the High Court, do swear in the name of the Almighty God.
Rais William Ruto alipongeza hatua ya kuanzisha mahakama ndogo kote nchini, akisema zitaleta huduma karibu na wananchi na kuharakisha uamuzi wa kesi.
As the executive, we have a strong interest in an effective and efficient judiciary because our nation's economy and security and the people's rights and freedom depend on it.
Katika kupiga jeki juhudi hizo, Rais Ruto alisema wameongeza mgao wa fedha kwa taasisi zinazopambana na ufisadi na kutekeleza haki na uwajibikaji.
From Kenya shillings 87 billion to Kenya shillings 108 billion in the current financial year. Some of these resources contribute to the judiciary's infrastructure development, including construction of courts, staff recruitment, and capacity building.
Wakati huo huo, rais alitoa wito wa ushirikiano katika mihimili yote ya serikali bila kukiuka misingi ya katiba. Majaji walioapishwa ni pamoja na Moses Ado Otieno, Alice Chepngetich Bett Soi, Benjamin Mwikya Musyoka, John Lolwatan Tamar, Francis Weche Andayi, Andrew Bahati Mwamuye, Julius Kipkosgei Ng'ang'ar, Wendo Kagendo Micheni, Emily Onyango Ominde, Helena Rafaela Namisi, Alexander Muasya Muteti, Julius Mukut Nang'ea, miongoni mwa wengine. Wakati wa hafla hiyo, mawakili wanane pia walitunukiwa cheo cha mawakili waandamizi.
I, Samson Omwanza Ombati.
Vilevile Samson Omwanza Ombati aliapishwa katika mahakama ya upeo kuwa mwanachama wa tume ya huduma za mahakama JSC.
The oath equally requires you to serve this country to the best of your abilities and bearing in mind the enormous responsibility that the people of Kenya and in particular the Law Society has placed on you.
Ombati anachukua mahala pa Macharia Njeru ambaye muda wake wa kuhudumu ulikamilika jana tarehe 13.
I sit in that table as a representative of lawyers and also of the entire public for the affairs of the public and in the administration of justice.
Omwanza aliyechaguliwa kujaza nafasi hiyo mwezi Februari mwaka huu atahudumu kwa kipindi cha miaka 5. Huku majaji hao 20 wakikula kiapo cha kufanya kazi, Rais William Ruto amewarai kufanya kazi yao kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata haki katika kesi zao. Ruth Wambui nikiripotia Darubini kutoka Ikulu ya Nairobi.